Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa MBTV, dira ya maisha yako. Leo tupo na Sheikh Ibrahim Njuguna ambaye alihudhuria katika eventi yetu kubwa kabisa ya Tunu ya Kheri iliyoenda kwa maudhui ya Nurun ala Nur iliyofanyika katika jiji la Nairobi 2025. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, mara yangu ya kwanza kukutana nawe nilikutana na wewe last time ambayo ilikuwa ni event ya Tunu ya Kheri. Nadhani ulikuwa kama mhudhuriaji, hukuongea.
Allahu akbar. Mashaallah, nilihudhuria pamoja na ndugu yangu Simba. Tulifunga safari yetu kutoka Nairobi tukaja kule, walillahi alhamd. Na nilipohudhuria, alhamdulillah, nilikuwa nimekuja kama mtu ambaye kwamba tu anahudhuria, lakini kukawa kuna Sheikh ambaye kwamba alikuwa anaitwa Sheikh Uthman. Kwa aliponiona na Sheikh Muhammad wakanitaka nishiriki pia vile vile, na nikashiriki kwa kusoma Qur'an. Alikuwa kuna mashairi yake ameweka pale, na katikati yale mashairi alihitaji aya za Qur'an. So akaniita pale kwamba nikifika ile sehemu nasoma Qur'an, walillahi alhamd.
Nakumbuka kwa sababu na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji. Na kuna historia kidogo nikaipata, ilinishangaza kidogo, lakini haikunishangaza pia kwa sababu Allah humpa yule amtakaye, tena bila ya hesabu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Kutoka mtu wa kawaida, mtu anaweza akakuona katika macho ya kawaida, mtu wa kawaida mpaka kuja kuwa daia ambayo tena mtu wa kawaida anaweza kuonekana hakuwa Muislamu. Hebu waweza kuelezea ladha hiyo unayohisi kutoka kule ukiwa hamna kitu mpaka sasa hivi Allah akakupa kitu ambacho cha thamani sana?
subhanallah. Mashaallah, Allahumma barik. Mimi upande wa kwangu tunapokuwa tunaelezwa kwamba katika neema zote tulizojaliwa, Uislamu ndo neema kubwa kuliko zote.
Naam.
Sababu Allah akupe afya, Allah akupe mali, Allah akupe usemi, akupe influence, akupe lolote unalolitaka. Ukose Uislamu, ni nini umepata?
Nothing.
Khasira dunya wal akhirah. Na labda ukose hayo yote, Mwenyezi Mungu akupatie Uislamu ambaye kwamba janna yake baadaye atabadilisha na jannatin arduha samawati wal ardh. Ni nini ambapo kwamba unaona utakuwa umekosa? So mimi niko na ile shuur na hisia kwamba neema kubwa zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala izamjalia mja ni neema ya Uislamu. Tukihesabu neema zingine ambazo kwamba ametupatia pamoja na Uislamu. Kwa hivyo yani ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni kama vile unafikiria Mtume sallam anaambiwa ndani ya Qur'an, wajadaka dallan fahada.
Fahada.
Mtume sallam anaambiwa alikuwa alipatikana akitafuta haki, lakini bimaana alkalima sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupata tumepotea, Mwenyezi Mungu akatuongoza.
Aywa.
So ni amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Fahadith.
So tunaihadithia na kusema alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida.
Mashallah. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wahudhurishaji wa mada katika event kubwa kama hii ya Tunu ya Kheri 2025 katika ukumbi wa KICC, ukumbi mkubwa, watu wamejaa, huko na mashehe mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, ulijisikiaje?
Allahu akbar. Tunaweza sema dhalika fadlullahi yutihi man yasha.
Masha.
Kwanza tunamrudishia fadhila yote Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo ameneemesha. Ya pili, kama ambavyo kwamba watu tunasema it was a pleasure. Alhamdulillah, furaha ilikuwa ni yetu sisi kwamba kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katupatia fursa ya kulingania waja wake kwa dini yake. Na pia vile vile tunashukuru wale baadhi ya ndugu ambao kwamba walituwekea husnu dhann, ikiwemo ni Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bahero, kwamba akaona kwamba kwa event yangu kubwa kama hii naona fulani ana hadhi ya kuwa ndani ya jambo kubwa kama hili.
Inshallah.
Wallahi ni husnu dhann ambao kwamba it required a lot, kama tunavyosema watu wa Nairobi, na ni mtu kukudhania kheri kwa sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atimize na ajalie tuwe bora zaidi ya vile watu wanatudhania, walillahi alhamd.
Amin, amin, amin. Na unawezaje kumzungumzia Sheikh Muhammad Bahero ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Together We Can, yani katika kufanya jambo kubwa kama ile ambalo huenda alitakiwa kufanya watu wakubwa, na akaweza pia kukumbuka kuna kijana mwenzake ndani yake ambaye anaweza pia kuwa sehemu ya wahudhurishaji wa mada?
Kwanza alhamdulillah thumma alhamdulillah, mara ya kwanza nilimsikia akimnong'onezea ndugu yangu kuhusiana kwamba amefikiria ile kongamano alifanye ndani ya KICC.
Inshallah.
Alikuwa na mshauri miongoni mwa ushauri katika baadhi ya mashekha ambao kwamba atawachukua. Alhamdulillah, mimi in the back of my mind ni baadhi ya mambo ambayo kwamba maybe hayajui, but mimi kwa idhini ya Allah nilikuwa najua kwamba itafanyika.
I was positive kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataiwezesha, kwa sababu ile nia ambayo kwamba imekuwa tunu ya kheri nyingine tumehudhuria na tumeona alhamdulillah. Kwa mfano kama ya Mombasa ambayo kwamba ilifanyika pale katika Sheikh Khalifa, tulikuwa pale. So mimi nilikuwa najua kwamba biidhnillahi ta'ala, kulingana na yale mazungumzo nilisikia between yeye na yule ambaye kwamba alikuwa anamshauri katika vijana wenzetu, biidhnillah mimi niliona kulingana na mtazamo wao, kwa idhni ya Allah itafanyika.
Naam.
Lakini mimi kwa akili yangu, kama vile ambavyo kwamba shekhe mwenyewe ali acknowledge kwamba pia kwa akili yake hakudhania itakuwa hivyo 4000 plus. Wallahi mi nilitarajia big group will come, lakini ungeniuliza numbers singekwambia 4000 on my side, yani singekwambia 4000, ningekwambia big numbers, lakini uniulize 4000 ningekwambia maybe less.
Yeah.
Lakini alhamdulillah kwa idhini ya Allah, siku zote yani penye nia pana njia, na I really admire his courage, kwa sababu yani kufanya jambo kama hili, watu wengi Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wako na big dreams, lakini they do not take a step towards it. Hawataki kuijaribu. Tayari ile wanasema cowardice, ile kwamba mtu amekuwa khawaf, anaogopa kufanya kitu ya kheri, what if I fail? Lakini kama wanavyosema ni unafanya, then the only way to know kwamba itakuwa ama haitakuwa ni kufanya.
Mwachie Allah.
Then umwachie nani? Umwachie Allah.
Allah subhanahu wa
So alhamdulillah, nina kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi, alifanya ile fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na siku zote Mwenyezi Mungu akabarikia katia neema yake pale ndani. Sheikh, mimi nilibakia baada ya kila mtu amekuwa ametoka, nilikuwa na baadhi ya watu tumeonana nao pale, so mimi nikabakia nyuma. Nilipobakia nyuma, kuna baadhi ya watu wangu waliniambia kuna shida fulani, kuna jamaa anawatoa na hajawatoa kwa njia mzuri. So nikaenda kwa yule jamaa nikamwambia, mbona labda mnatutolea watu wetu si kwa njia mzuri, ni event imeisha tu sasa hivi. Yule jamaa akaniambia, Sheikh, tulikuwa tunauongelesha vizuri, lakini si kila mtu ni kama wewe. Lakini mahalu shahid ananiambia nini? Ananiambia, Sheikh, do you think controlling crowd ya 4000 plus unadhani ni kitu rahisi? Nikamwambia si kitu rahisi.
ta'ala.
So akaniambia hii crowd mlikuwa nayo imepita 4000. Si kila mtu tutambembeleza tumwambie toka vizuri na akubali. Ilibidi wengine katika wakati wa kutoka labda tumwambie neno ambalo kwamba hakuliridhia kwa sana. Lakini sisi hatukutamani kufanya vile. Ni vile crowd ya 4000 si kila mtu atataka kuambiwa nini. So mimi nikashika mahalu shahid kwamba lile jambo Sheikh alikuwa ametueleza kwamba pale yeye mwenyewe katika wale wenye pale KCC ananiambia crowd ilikuwa zaidi ya watu 4000.
Naam.
So alhamdulillah, wallahi Allah alijalia baraka yake na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh Muhammad, kwa sababu itawapatia wengine moyo.
Amin.
Na vijana wengi kule nje wanatamani kufanya mambo mengi ya kheri, lakini wanajiambia hii si itakosa support. But alhamdulillah, here it is a living proof kwamba Allah subhanahu wa ta'ala umefanya kwa nia mzuri, Allah atabarikia.
Sure. Aha.
Na Mwenyezi Mungu tunaomba ajalie kwamba vile tumemdhania ndio hivyo, na Mwenyezi Mungu la nuzaki ala Allahi ahadan. Hakika hivi tunasema tunamuona kwa dhahir, wallahu yatawalla sarair, na sisi ni shuhada Allahi ala al-ard, sio?
Sawa. Haya.
Barakallahu fikum.
Je, mlango upo wazi wa eventi yoyote, labda watu kukualika nje ama tunu ya kheri msimu ujao tukikualika tena? Maana na mimi najiita muorganization.
Allahu akbar.
Kama wewe nakuona na wewe ni muorganization, ukaalikwa tena kwa mara nyingine na Sheikh Muhammad Bahero au na taasisi ya Together We Can, will you be hadhir?
Wacha mimi nikuulize swali, kwa nini nikatae? Nina sababu gani ya kukataa? Ndio sababu za mimi kuhudhuria ninazo labda hata 1000, lakini sababu hata moja ya kutohudhuria mimi sina.
Aiwa.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba ni kujiuliza kwamba alhamdulillah, sasa hivi sisi tumeona wazee wetu wamepita, umri yao imeenda, lakini sisi hatujaahidiwa tutafika uzeeni.
Aiwa.
Wallahi ni ile waqul i'malu fasayara Allahu amalakum. Mimi sijui Allah atanipatia muda gani. Kwa hivyo Allah akinipatia chance ya khair, kuna mtu kwa mfano ni tunu ya khairi msimu wa tatu, nimeambiwa Sheikh Ibrahim ama Ibrahim Njuguna, tunaona kwamba uko part of it. Mimi nitashukuru kwanza Mwenyezi Mungu na nishukuru niseme shukran kwa kunipatia fursa, huenda kupitia hii nitapata radhi za nani? Za Allah. Na sisi tunasema hatujui Allah ameweka mauti yetu ni siku gani. Kwa hivyo maadamu fursa imepatikana biidhnillahi taala, si tunafanya yetu, laalla Allah yarda anna. So kwa mfano kama tunu ya kheri nafikiria kufanya ya tatu, hata msiponiita kama Sheikh, Basi niiteni katika wale watakaopanga panga viti pale kwa mashekh kuja.
Hapana.
Barakallahu fikum.
Amina, amina yako.
Yani kivovote, what I'm trying to say, I want to be part of it.
Yeah. Mpaka nimewaza huenda hata yule kijana alioslimu, huenda hata alisikia historia yako tu.
Allahumma barik wallahi.
Huenda alijua yule kijana, alitauliza yule kijana ni nani ambaye ni mdogo ambaye anatoa mada, na akaambiwa yule ni shekhe na historia yake pia hakuwa Muislamu. Natumaini huenda ni hivyo kwa dhana yangu njema, na nadhani baada hata yule kuonyesha ile nini ya kuslimu, huenda wakaslimu wengine zaidi na zaidi, tena kupitia hiyo hiyo MBTV, dira ya maisha yako. Allah azidi kuibariki MBTV, iendelee kuwa dira ya maisha ya waumini wengine na wasiokuwa hata Waislamu waendelee kunufaika nayo.
Allahu akbar. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kufanya taasisi ya Together We Can iendelee kunufaisha maisha ya watu zaidi na zaidi.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.